Hii namba nimeomba kwa rafiki yangu mwingine alikuwa na shida, yuko huku Saudi, aitwa Angela. Nasikia sasa akapewa pia yeye na rafiki yake mwingine hivyo hivyo. Sasa nikamuitisha kwa sababu mimi shida yangu hapa, kulikuwa na vijana wawili wa mzee wakawa wananiletea shida, wanataka kulala na mimi. Mimi nikawasema kwa baba, baba akawakanya mpaka mmoja akamchapa, unaona. Huyo alivyochapwa akataka kunichapa mimi huyo kijana, lakini pia tukaongea hapo, mama akaja, alikuwa hayuko, akaongea akamaliza, akanambia nisipige simu, unasikia, sipige simu popote nje, unaona, nitamkanya ama nifanye nini, nitamtoa hapo kwa nyumba. Tukaongea ikaisha. Tangu siku hiyo wananipeleka mbio hao vijana, unaona, wananipeleka mbio, akikutuma kitu amekurasi, unaona. Nimevumilia mpaka sasa naona hata nimechoka. Alafu kuna huyu baba naye ameanza, alikanya watoto wake wakatulia, sasa hii ameanza kunitongoza mimi. Kila nikiniambia niende kasafishe kwa room, ananifuata. Kila nikienda jikoni yeye anakuja, ukiwa wapi? Hadi leo asubuhi amenituma niende juu nikamwage maji huko, kuna mjengo unajengwa. Nikienda akanifuata, ameshikilia mdudu wake hivi, uchi wake yani, ananiambia, ananishika kwa lazima, ananiambia nataka nifanye kidogo, unataka pesa ngapi nikupatie? Unaona, mimi namwambia mimi sina haja na hizo pesa zako, nimekuja kufanya kazi. Unaona, ningetaka kupiga malaya ningepiga malaya Kenya, na hii story mama akijua itakuwa shida, na mimi sina haja. Unaona, sasa hata nimeona heri nitafute hivyo msaada kama hivyo, unaona. Sasa ndo maana kaona nikatafuta namba ya usaidizi, unaona. Sijui kama wewe uko hapa Saudi ama uko Kenya ama ni vipi, ni wewe unaweza kunisaidia kimawaidha ama vyovyote vile utakavyoniambia, unaona, kwa sababu si tukija huku kama wafungwa jamani, hatujui tufanyeje. Huyo mzee sasa nilivyomwambia, kila siku naomba siwezi fanya hiyo kitu, ameanza kunipa kazi ngumu ngumu. Ukilala imefika saa 8, umeenda kulala tena, kama ametoka akija anakuamsha, kama ni kupika chai, kahawa, huo usiku hivyo hivyo utapika. Asubuhi saa 12 amekuamsha ukapike. Alikuwa akiniamsha mpaka saa 11, saa 11 na nusu. Sasa mimi nastahimili tu tangu siku za mwanzo mpaka saa hii siongei. Sasa ndo nimeamua nifanye nini, niseme. Au mafundi wanajenga huko China, wakimaliza kuna hizi mbao hizi wanaita Hashim, nibebe, wananiambia nibebe, nimezipiga picha zote. Kuna milango mikubwa mikubwa, kuna simiti, wananiambia nibebe nipeleke juu. Mimi simiti namwambia siwezi, maana hata hainuki. Ananiambia nibingirishe mawe, nabeba mawe mpaka nani katika mikono, bado nirudi kwa nyumba nifanye kazi. Unaona, mimi sasa shida yangu ni hiyo. Na wakaja wakanini, wakang'ang'ana, wakataka, wakaniambia kama ni simu tukupo kwenye simu, maanake tunajua ukianza nini ku complain utapiga simu kwa ofisi ama vipi. Kwenye simu ama nikatie wifi. Hiyo siku akanikatia wifi huyo baba venye nilikataa kunini kufanya hiyo nini, akaleta sababu kwa mama mpaka saa hii. Akanambia niweke wifi yangu nini, kila kitu changu kwa simu. Nikamwambia ni sawa, unaona. Kwa hivyo shida ndo ni hiyo.